Lakini kwa sababu tumeapishwa leo, mimi nadhani muone waziri mwenye dhamana, nipate taratibu za kiofisi. Mimi ni mwalimu, sio mpya katika uongozi, ni mpya katika majukumu haya ambayo Mheshimiwa Rais amenipa. Cha muhimu nafahamu kwamba anataka nini. Ukimsikiliza hotuba yake pale, anataka utendaji, anataka uadilifu, anataka watu kero zao zitatuliwe. Kwa mimi nitajitahidi kadri nitakavyoweza kama naibu waziri kutimiza wajibu wangu na kupunguza mzigo. Yale ambayo yanapaswa nisimamie mimi kama naibu waziri nitafanya hivyo. Yale ambayo yanapaswa nipeleke ngazi ya juu nitayafanya hivyo. Kwa nitawajibika kwa kadri ninaweza kwenye nafasi yangu. Kwa na waahidi wa Tanzania na Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi na watu wote kwamba mimi nimepata nafasi hii adhimu, nitaitendea haki. Na naomba ushirikiano sana kwa ofisi zile ambazo zinahusika na wale wote ambao tutakutana katika shughuli ya kazi hiyo.
Maswali yangu ya msingi nimemaliza. Mwenye swali.
Mimi Mwita Mwikwabe Waitara naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tawala kwa moyo wa thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.